Basi acha tujikumbushe kidogo siku ile ya kwanza walikutana kwa staili gani. Bibi alikuwa zake ndani, akaamua kutoka nje kupunga upepo kidogo, lakini alipokuwa ametoka akitazama tazama namna hii, akampata mtu mmoja amekaa design kama siku ile mood hana kabisa.
你怎么了？
Tatizo nini? Kijana akamtazama namna hii.
开 心的事吗？
Kuna jambo linakutatiza? Mwamba akatazama, akamwambia hayakuhusu kwa kibesi hivi.
不用你管。
你叫什么名字啊？
Kwani unaitwa nani? Mtoto akajilegeza pale.
上官云。
Mimi naitwa Shangguan Yun. Mwamba akajibu kwa kibesi. Mtoto akalifikiria lile jina, jina nzuri.
我叫杨莲亭。
Mimi naitwa Yang Lianti. Ah, Yang Lian ni mrembo bwana. Kijana kumtazama namna hii akaona kapatia. Basi leo amekumbuka. Kalegeza domo lile kama bata, kama mtu anapuliza, lakini kumbe anataka tu mapokezi. Mwisho mgandani hapo, mtu akuwagandua sasa. Haya mnayataka wenyewe tu. Sasa wameshapiga mbio, wameenda mbali sana.
不要躲躲藏藏了，赶快现身！
Kijana Dongfang, huna haja ya kujificha hapo. Najua kwamba mmejificha. Basi baada ya kuona kwamba wametajwa, wakajitokeza. Sasa angalia, wamewazima pale pale. Lakini tazama, inawezekana vipi kwa pigo moja tu? Akasema hapana, si wao. Hapa tumepigwa changala macho. Mara kidogo kijana anaamua kuufungua uso wake. Alikuwa ni Shangguan Yun. Baada ya kuachana na bibie Yang Lianting, alimwambia leo tunaagana, acha nikamalizane na ile kwanza.
弃暗投明。
Kwa hiyo sasa tulikuwa pamoja, ghafla tu ukaamua kufanya ulichofanya. Wewe ni msaliti basi. Leo tunavaana. Akasema niko tayari, haya twende kazi. Basi alinyoshwa ndani ya sekunde tu, kashaanza kunyoshwa. Inatakiwa uamue kukubali. Sasa nataka kujifanya naweza sana, lakini kumbuka alikuwa tayari ana jeraha katika mkono wake, jeraha ambalo mara ya kwanza lilipata kwa Li Huchong.
你为什么要掩护神秘人？
Kwa nini unaamua kumlinda mtu yule asiyejulikana? Ni nani?
东方不败，
Wewe Dongfang Bubai, unajikuta nani sijui, unajifanya mstaarabu, mtu wa hekima, lakini wewe pia ni kama bundi tu, huna unachokiona.
你自负智勇双全，有眼无珠，将我心那个无情的老魔头埋。
Hivi kivipi ukampa moyo wako mwanamke kama huyo shetani?
现在
Angalia sasa. Basi mwamba akaamua kujimaliza kwa kuupiga kichwa chake katika mwamba. Kazi ikawa imeishia pale. Ilimuumiza sana Dongfang Bubai kwa sababu yeye binafsi amemkuza yule kijana. Sasa angalia, hapa ndo nilikuwa nataka nijue itaenda kuwa namna gani, kwa sababu huyu huku ndani ni Li Huchong. Huyu huku ndani ni Li Huchong. Na ambaye ameenda kuokolewa anaitwa Ren Woxing, ni baba yake na Ren Yin Yin.
这么热，
Mbona huku ndani kuna joto hivi?
被关在里面。
Mtu alilokiwa huku masaa yote na siku zote hizo. Basi katika kugusagusa pale kuna kitu anagundua. Paliandikwa vitu vingi sana katika hiyo sakafu. Alitumia muda wake.
夫生平快意恩仇，
Nilikuwa nikilinda ukarimu wenu kwa kile ambacho mlinifanyia, na nilionekana kama muuaji pamoja na ujuzi niliokuwa nao, lakini hakuna mtu aliyetaka kufa na mimi.
无敌的神功，同速，夫之能遗憾
Inasikitisha kwamba nyinyi wote hamkujua uwezo nilionao.
要
Ni uwezo usio wa kawaida wa kimungu katika kukinzana au kupigana na maadui.
后统天下，
Na yoyote mwenye uwezo kama mimi ataweza kutawala dunia.
能似神骨。须知空
Ukiingia katika ulimwengu kama wangu, inabidi uwe tayari, uwe umejifunza, uelewe ni kwa nini uko katika nafasi hiyo.
生能容丹内息，便人。
Mimi tayari nilishatangulia katika nafasi nilionao, najua ninachofanya. Mtu huyo alikuwa ameandika ujumbe pale chini.
跟我师傅教我的内功心法恰恰相反。
Kwa nini hiki kitu kilichoandikwa hapa ni kinyume kabisa na kile ambacho mwalimu wangu amenifundisha? Alirudishia rudishia akaficha pale. Sasa ule mnyororo amejiwekea mwenyewe.
若常人练此功，
Ina maana kama mtu wa kawaida akijifunza yote yale, ni nini kinachotokea?
想
Alianza kutafakari. Kiongozi Ren atakuwa alishajifunza hicho kitu kwa miaka mingi.
行，
Kwa nini basi bado anaifanya hasira yake itoke kirahisi tu?
Lengo au nia ni nini?
丹田有气，散之人脉。如
Alitafakari maneno aliyosoma pale, akaanza kuyafikiria tena.
横虚。
Maneno haya yanamaanisha nini? Pana kitu kinafungua akili yake na uwezo wa kutafakari.
全因体内有多种异种真气无法排除，
Kumbe jeraha langu linakuwa liko serious kwa sababu kuna sumu nyingi zinazunguka katika mwili wangu,
于别人是祸。
na inaweza kuwa ni sumu kwa watu wengine. Kwangu mimi ni sumu, lakini kwa wengine, yanasema kwangu mimi ni sumu, lakini kwa wengine ni baraka. Alijaribu kuanza kupractice ile nguvu alionayo. Kinachozunguka katika mwili wake ni hatari sana, anaweza kutumia kama silaha. Basi alianza kufanya mazoezi akiwa peke yake. Aligundua kwamba ana nguvu zisizo za kawaida. Hii ilimfanya afurahi.
丹田有气，散之任脉。
Basi aliendelea kusoma kila alichokisoma pale na akaanza kukipractice akiwa peke yake pale ndani. Inaanza kumsaidia. Anasema anatumia 8 verses. Haya mtazamaji, wakati tunamwangalia kijana wetu Li Huchong ambaye kila uchao anazidi kuwa mnoma, ninakukaribisha tafadhali subscribe YouTube yetu hapa. Zingatia kufanya hivyo, alafu bonyeza na alama ya kengele pia. Ukiweka comment hakikisha umeweka jina lako pia. Huyu sasa ndio Ren Woxing, kiongozi wa Sun Holy Moon. Angalia uwezo wake wa kupambana. Mnoma sana mzee wetu. Yaani kwamba mkimletea noma nyie mmejitakia wenyewe. Anaweza kuwakamata tu hivyo akawafanyizia kitu mpaka mkajuta. Hii, angalia huyu kama anawaua bila hata kupigana nao. Sasa wakabaki wote hawajui wafanyeje. Mmoja kaja na upanga kidesign. Kitu amepigwa, alipigwa bonge moja ya teke ya utosi. Alafu akavutwa mpaka pale. Mwamba kashika ile brain ile, alafu anavuta kitu fulani ndani kule kwa ndani kwa ndani. Hatari sana. Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha msimu wa ofa. Tuna punguzo la bei katika mwezi huu. Tumefanya biashara kubwa sana katika mwezi wa sita kwa wateja wengi waliokuja kununua YouTube channel, vijana wapambanaji na nini ambao wanaona bana kuhaso hii ya kupigwa jua kila mara na kuchafuka vumbi ya nini. Sasa hivi na sisi tutakuwa tunafanya vya kwetu, tunapigwa mishahara yetu, tunalipwa mishahara yetu kwa dola. Sasa huu ni msimu wa Sabasaba.
问题就另
Ningependa kutoa ofa kwa yoyote atakayenunua kipindi hiki, nitampa ofa.
最多10天半个月。
Hatutakuacha ukamaliza mwezi, itakuwa ni labda si pungufu, si haitafika mwezi.
丹教
Sasa mimi nina mikakati yangu mingine, hata kama ulimwahidi hivyo ulivyomwahidi. Yaonesha master hapa alimwahidi kijana kule Li Huchong kwamba hawatamwacha ukapita mwezi mule ndani. Kuna watu wengi nataka kwanza kukumbana nao. Wakati huo kijana yuko kule ndani, yeye amesoma vitu vingi ambavyo kulingana na jinsi anavyoumwa yeye na sumu zinazomsumbua, kila kitu ambacho kinahusiana na nguvu zinazopita ndani ya damu yake au sumu inayopita ndani ya damu yake, kuna namna akifanya inakuwa the opposite. Anaweza kuitumia kuwa silaha kwa adui.
我不但内伤痊愈了，内力还大大增加。
Kwa hiyo licha ya kwamba jirani nalo, lakini nguvu zangu zinaongezeka.
有福啊！
Hii ni baraka basi.
任先生，这几日天气炎热，
Mr. Ren, tunajua kwamba hali ya hewa imebadilika, kumekuwa na joto hivi. Unaendeleaje?
任先生，我给您带好吃的来了。
Mr. Ren, nimekuletea chakula. Akamwambia njoo. Chakula kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya mwamba mwenyewe.
接着，任先生，
Anamwambia chukua hii Mr. Ren. Basi alimpatia kwanza kinywaji.
晚辈求
Wanamuogopa sana hata kumsogelea.
任先生考虑的如何？
Nina jambo ambalo naomba unisaidie kama utaweza kunisikiliza. Sasa nataka kujieleza. Chakula nacho kilikuwa kiko tayari. Kuku inarushwa kama ilivyo. Mr. Ren aliitazama, lakini sio Mr.
何
Ren. Wao wanajua ni yeye, lakini huyu ni Li Huchong. Anamwambia sikiliza,
吸星大法传给晚辈，我一定。
Na kama basi utanifundisha au kunisaidia mimi kupata nguvu ulizonazo kama unavyofanya wewe, nina uhakika kwamba nitafanya vyovyote ufunguliwe hapa gerezani. Tafadhali kiongozi wangu. Basi akaanza kwanza kupiga msosi. Tunamjua kijana wetu alivyo. Tandika msosi. Piga kuku kama ilivyo. Una uhakika kuwa unaweza kunisaidia? Akasema ndio. Piga kuku taratibu.
若你练成神功，
Kama basi ukiweza kufanya kama unavyofikiria, je, hutojutia baadaye?
也拿你
前辈传授神，
Akasema kama utaweza kunisaidia iko ambacho unacho ukanipa mimi, kwa nini basi nikuchukulie kawaida?
你是灭族，
Nitakuchukulia kama mwalimu wangu. Akamwambia sawa, letee basi chupa nyingine ya wine pamoja na
来一瓶酒。我
如此甚。
kuku. Baada ya hapo nitakufundisha.
丹田内吸，
丹田内吸，
散之人脉，
散于四肢，
散于四肢，
如竹中空，
淡中之气，
淡中之气，
四股横虚。
分注八。
Alianza kufundishwa kwanza, wanaita ni manuscript ya namna ambavyo anaweza kuanza kujifunza nguvu zile taratibu. Akawa anafuatisha, anaambiwa anafuatisha. Kaambiwa unatakiwa ukumbuke hayo maneno. Haina shida, nitajifunza haya kwa siku 3. Halafu ndo nitarudi tena.
散于四肢，分主八脉。
Laiti kama wangalijua pale ndani aliyeko ni Li Huchong, sijui ingekuwaje. Yaani ni hatari. Haya, tunaendelea mbele kwa mbele. Huyo anaitwa Dongfeng Bubai akiwa na mrembo wake hapo pembeni Lan Feng Huang.
让上官云心甘情愿赴死。
Sasa kwa nini amefanya maamuzi yale yule?
你想说什么？
Au unajaribu kusema kitu gani?
今天我在上官云身上，
Najua leo kuna marashi fulani na nafikiri atakuwa alikuwa ananukia ya Shangguan, yani Shangguan Yun alikuwa ananukia marashi fulani hivi. Unamaanisha nini?
这个香味儿是杨总管平时所用。
Yaani haya marashi ni marashi kama vile nimewahi kuyasikia kwa Yang Lianting.
你的意思是说小
Unamaanisha kwamba Lianting
是神秘人？
anaweza kuwa yule mtu asiyejulikana? Akamwambia ndio.
这不可能啊！
Hapana, haiwezekani bwana.
小 妹她不会武功，
Lianting hana ujuzi wa kupigana staili ile.
说不定是从别的女人那儿沾染上的。
Yawezekana Shangguan Yuan atakuwa ameipata hiyo harufu kwa mtu mwingine.
么想？
Kwa nini unachelewa kufikiria wewe?
你 告诉过我，
Ngoja nikwambie. Unajua kama iliwezekana kabisa akawa ni yeye.
亲自调制，就他自己使用。
Kama basi tutasema kuna mtu ana ujuzi wa kufanya vitu tusivyovielewa, labda ni yule.
小妹就是神秘人。
你，
Kwa nini tuseme kwamba ndio mtu asiyejulikana yule? Hapana, utakuwa umefikiria kupita kiasi.
可是。
好了，
Lakini imetosha.
让我一个人静一静。
Mimi nataka kubaki peke yangu sasa.
黑白子想偷学吸星大法，我要用这口诀好好逗逗他。
Kijana sasa anasema itabidi nitumie triki hii kujaribu kumtengeneza huyu jamaa akija tena nimdanganye ili nichomoke hapa. Tazama jinsi panavyokuwa na baridi, ni sehemu ambapo ni juu ya milima huko. Sehemu ambapo hali ya hewa si ya kawaida.
刚刚收到飞鸽传书，上官长老正在来此途中。
Tayari nimeshapata taarifa Shangguan Yun alikuwa anakuja huku.
怎 么会亲自前来？
Una uhakika atakuwa anakuja peke yake? Sijui kama ni yeye peke yake. Nafikiri atakuwa anakuja pia na bosi wake. Anakuja na bosi wake. Basi kijana huku alikuwa akiendelea kufanya mazoezi, kupractice ile nguvu, ambapo maelekezo mengi tayari yako pale katika ile sakafu yanaelekeza jinsi ya kufanya kinachofanyika. Angalia uwezo alionao. Sasa katika martial art hii ni kitu ambacho huwa wanakatazwa kufanya. Ni martial art mbaya ambayo inaweza kufanya uovu, inaweza kuleta maafa, inaweza ikaleta mauaji. Kwa hiyo huwaga wanakatazwa. Hawatakiwi kabisa kufanya hiko kitu.
前辈，一日便到，定会对，还请弟子
Kiongozi, bosi wetu anakuja leo. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Kama ukinifundisha ile formula, nafikiri sasa tutaweza hata sisi wenyewe kujiokoa. Sio mtu wa kumwamini sana. Muda unakimbia.
就别犹豫。
Naomba tafadhali usisite tena. Ondoa kusita sita. Mwamba kakaa tu kimya. Ah, sawa. Nitakufundisha hiyo formula basi.
多谢前辈。
Asante sana kiongozi.
Kaanza kurudia yale maneno. Karudia yale maneno.
如主中宫。
前辈，
Kiongozi, ni kitu gani unajaribu kusema kwa sauti ya chini chini?
我听不清啊。
Siwezi kusikia vizuri. Basi sauti ndo kwanza anaendelea kuipunguza. Anamwambia formula ambayo ndio ipo. Lakini pale pale angalia kinachotokea. Alifanya practice ya nguvu alizonazo. Angalia kitu anachofanya. Hii tumeona hata basi kiongozi mwenyewe mzee Ren Woxing alipractice kiki kitu anacho hiki. Ni nguvu sio ya kawaida. Nisamee. Mwamba mpaka anainuka kabisa. Angalia anabadilika. Nguvu ambazo amepractice sasa hivi. Akamwambia fungua mlango nitakuacha uishi. Basi analazimika kufungua mlango mwenyewe. Umeona mambo hayo? Huyu sasa wa sasa unayemuona ndiye mwamba mwenyewe Li Ho-chun. Baada ya muda mfupi kuingia tu pale ndani, amesha master skills ambazo sio za kawaida. Hivi umesikia Ren Woxing kwamba eti amerudi katika ulimwengu wa martial arts?
重出江湖，
Ameua watu akatoroka gerezani.
任我行还放出话来，东山眉庄，
Ren Woxing inasemekana pia kwamba atakuwa katika milima ya Plum.
尽管去找他。
Na anataka kulipiza kisasi kwa wote waliomletea noma. Ujumbe huo ukawapenyea washikaji wawili Dongfeng, anaitwa Dongfeng Bubai pamoja na bibie Lan Feng Huang. Sasa angalia.
主人大驾光临，罪深，罪深！
Master, hatimaye umefika. Tumefanya makosa makubwa, tumefanya makosa makubwa.
你可知罪？
Huang Zongong, nini kinaendelea? Inawezekana vipi kwamba Ren Woxing ametoroka? Sasa angalia.
绝无可能！
Hapana, haiwezekani.
此时
Ren Woxing alikuwa amefungiwa katika gereza muda sio mrefu tu.
还 去地牢里看。
Sisi wote tumeshuhudia hicho.
是 啊是啊，
Ni kweli, ni kweli.
还在狡，将他带来。
Kweli, yani bado tunabishana. Haya basi nendeni mkamlete hapa kama mnaweza. Ndio, kweli, tunaenda, tunaenda. Waliamini kwamba bado yuko gerezani. Hawakujua kwamba kitambo alikuwa ameshasepa zake. Wanafika katika gereza. Sasa unafunguliwa mlango kwanza. Kistaili wanaingia. Wanafika ndani chini ya mapango. Wanamkuta mwenzao amepigwa kichapo sio cha kawaida.
二哥追！
Ha, ebane, ilibidi sasa waanze kupiga kelele. Haya, wengine walikula kibano nao. Alafu kijana anachukua silaha na sepa. Hiyo ndio imetoka tena. Anafika na kutana na yule mysterious man, mtu asiyejulikana. Baada ya kumtizama namna hii, kamwangalia, kamshusha juu mpaka chini. Ana kitu ambacho ameshaanza kufikiria kinamuingia akilini.
任我行，
Amwambia kiongozi, ni ukweli Ren Woxing ametoroka. Kamtazama tu. Cha ajabu kiongozi mwenyewe hakufanya chochote. Ha, kidogo akafanya maamuzi kama vile achomoke na kijana. Sasa ngoja tuone kama anakimbia ataenda mpaka wapi.
快先把二弟放下。
Haya, waiteni watu wetu wengine wote tumkimbize huyu jamaa. Ikawa sasa ni kukimbizana. Kijana anatimua mbio, mwamba kule naye anatimua mbio. Ni nani basi yule aliyejifunika kwa kitambaa cheusi? Inawezekana kweli akawa ni Yang Lianting au anaweza kuwa nani? Ngoja tuone basi itaishia vipi. Haya, ngoma inaendelea kunoga. Burudani haipoi. Chuma kitamu kweli kweli. Anafika mahala anampata mbele. Sasa anatokea wapi? Kila mmoja akatoa silaha yake. Hii maana yake ni kwamba hakuna pa kuchomokea. Akamwambia, "Hey, uko faster." Haya, akamuuliza, yuko wapi Ren Woxing? Sasa wanaamini kwamba huyu atakuwa amesababisha atoroke. Kidogo akaja makomando wengine wawili.
向大哥人
Ren Woxing yuko pale pamoja na master wao. Samahani kidogo, vipi wamekusumbua? Sasa angalia, imeshakuwa noma. Ni ngumu sana kumzuia mzee Ren Woxing. Haya, hatimaye uko hapa.
找不到你。
Nilikuwa najiuliza nitakupata vipi? Ah, ulikuwa unanitafuta, basi niko hapa. Wakapeana tambo pale kurushiana maneno. Nilifungwa hapa katika gereza kwa miaka 10. Na sasa nilikuwa nataka kujua wewe ni nani uliyenifungia katika gereza?
出吸星大法，我让
Wewe nipe nguvu ulizonazo kabla sijakumaliza wewe. Wakati Ren Woxing anataka kumshughulikia, mtu asiyejulikana akapanda mpaka juu katika mapaa. Wakakutana juu kule.
还不
Muangalie usivyokuwa na haya. Hujajifunza tu eh? Kijana naye akachomoa upanga kule kupambana na wana wale. Sasa watamuweza? Kijana uwezo wake ni wa hali ya juu. Walionesheana umwamba. Chomoa panga sasa ameshajua jinsi ya kutumia nguvu zake. Noma sana. Mmoja anapigana na mjeledi, lakini kijana Li Huchong yeye huaga anatumia upanga kwanza.
当日要不是被伤，
Mbona haikuwa kama personal hii?
Hebu nikuulize, umefanikiwa nini baada ya kunifanyia ulichonifanyia?
烟。
Ngoja tuone hao wawili waliwahi kukutana wapi. Yaonesha kipindi cha nyuma Master alikuwa ni mtu fulani yuko serious na mambo yake. Siku moja tunaona mlango unafunguliwa, anaingia mtu asiyejulikana akiwa amejifunika kwa mavazi meusi. Anamshambulia Master Ren Woxing na kumwacha katika hali isiyo ya kawaida. Leo sasa anataka kurevenge. Wakaanza kuoneshana umwamba. Ha, hatari. Noma. Mzee amechefukwa, amefungwa miaka 10. Leo anataka kuonesha sasa ya kwamba ulinipotezea muda miaka yote hii. Hapana, haiwezekani. Leo lazima tuoneshane. Cheki kitu kinawapata hawa jamaa. Haya, basi wamepigana kule juu wewe. Kumwambia, okay.
还没玩够，
Naona kama bado hujachoka, uko vizuri licha kwamba umri umeenda.
厉害！
Ngoja tukubadilishie mbinu ya kupigana. Ikabadilishwa mbinu. Zikaanza kurushwa zile sindano. Mzee ya kwanza akaiona akaidaka. Kidogo ni kama vile ilipita kwenye jicho lake. Kidogo tu.
交出吸星大法，
Nimesema nipatie nguvu ulizonazo kabla sijakufanya ujisikie kama uko jehanamu.
生不如死。
Sasa mzee uko vizuri, waga anaona spidi, ukipitisha mkono kashauona. Haya, akajitahidi kweli kupambana na jamaa. Lakini sindano ya kwanza aliikwepa kama imepita usoni, maana yake imeacha sumu kidogo katika damu yake. Sasa angalia style anazopigana mwamba huyu. Kuna namna anapitisha mkono kama vile anakufanyia massage, lakini kumbe anapitisha unyambis. Angalia. Sasa bibi anataka kuchukua nguvu kwa nguvu. Hawa nao wanafika kina Dongfeng Bubai pamoja na Lan Feng Wang, wanakuta mapambano yamenoga. Sasa nao wanamtaka yule mtu asiyejulikana. Kwa hiyo wakaenda wakamzunguka kule juu. Sasa anachomoka vipi?
教主。
Kiongozi, nisamee nilichelewa. Kumbe Dongfeng Bubai pia ni mwanafunzi wa Master Ren Woxing. Hey, bana, hapo unachomokaje? Hatari chuma hiki jamani. Ah, noma sana. Mimi mwenyewe naitafsiri mpaka na enjoy. Haya jamani, karibuni, ni msimu wa 77 na fanya punguzo kwa channel sasa hivi za YouTube. Karibu sana kwangu, nitafute kupitia namba za WhatsApp kama uko nje ya Tanzania, na namba zote za kwangu zinaonekana kwenye skrini. Nimeainisha pale kuelezea vizuri kwamba namba hii ndiyo ya WhatsApp, namba hii ndiyo ya kupiga. Kama unanipigia simu, nimekuelewesha namba ipi ya kupiga, na kama kuna WhatsApp basi kuna namba ya kupiga pale. Kwa WhatsApp unatumia 0658 270937 kwa WhatsApp. 0658 270 937, 0658 270 937 kama ni WhatsApp. Lakini kama ni simu basi utatumia namba ambayo inaonekana kila wakati, kila mara, ambayo ni 0754 270937. Hebu tamka kama DJ, kama umeielewa unaiandika hata kwenye comment. 0754 270937. Safi sana. Karibu sana. Huu ndo wakati wa wewe kujiweka pia katika dunia ya kidigitali, na ukweli ni kwamba unaponunua channel kwetu basi tunafanya kitu kizuri sana kwa ajili yako. Tunakuwa na huduma ya customer care wakati wote kwa masaa 12 kila siku. Ukiwa una uhitaji ama unataka kuuliza chochote, unaweza kuwasiliana na sisi na tunakupatia majibu ya pale pale. Tunapohitaji kutengeneza video pia kwa ajili ya kukuelekeza nini ufanye kama unakuwa umekwama mahala, pia tunafanya hivyo. Kwa hiyo tumia hii nafasi, ni fursa hizi, usiache kitu kikupite. Unapokuwa unakaa unapata shida, unawaza, una mawazo, sijui utafanyeje. Watu wanapata pesa kwa njia za kidigitali sasa hivi ukiwa na channel yako ya YouTube, sio kuvunja sheria. Unafanya kazi zako kihalali, unaweka vitu vyako pale na mambo yanaenda vizuri. Na kama pia unapenda movie kama mimi, unaweza ukaniambia bani, sasa mimi napenda movie na ningependa pia niwe naekaga movie lakini bado sina movie. Je, naweza nikawa labda unanitafsiria movie mimi naweka kwenye channel yangu, labda nakulipa wewe kidogo. Basi tunafanya, mimi nataka wewe ufanikiwe. Kwa hiyo basi nitafute kwa namba za simu, acha kukaa kinyonge, au vipi jamani? Haya, tutakutana kwenye episode inayofuata.